Ambako Benki ya Ushirika mkoani Kilimanjaro KCBL imeazimia kutoa mkopo kwa vyama vya msingi vya ushirika ili kuweza kufufua uzalishaji wa zao la kahawa na kuinua uchumi wa wakulima wa zao hilo ambao wamekata tamaa na kilimo hicho. Hata hivyo, imetajwa kama moja ya fursa ya kuondokana na wawekezaji waliokuwa wakiwanyonya wakulima wa zao hilo kwa kuwalipa malipo kidogo pindi wanapoingia katika makubaliano ya mkataba. Zaidi na mwenzetu Zefania Renatus kutoka Kilimanjaro.
Meneja wa benki ya ushirika mkoani Kilimanjaro KCBL Elizabeth Makwabe katika mkutano na wakulima wa zao la kahawa uliofanyika wilayani Hai kwa lengo la kufufua zao hili, amesema benki hiyo kwa sasa iko tayari kutoa mikopo kwa vyama vya msingi vya ushirika mkoani Kilimanjaro ili viweze kuendeleza zao hili ambalo wakulima wengi wameshindwa kujikimu na kuanzisha kilimo cha mazao mengine. Amesema vyama vya ushirika havina sababu ya kutafuta wawekezaji wa mashamba wakati vyama hivyo vinahitaji mikopo ili viweze kujiendesha kwa faida kama ilivyokuwa kwa miongo kadha iliyopita ambapo zao hili lilikuwa na tija kubwa kwa wakulima.
Shamba unakuta lina eka zaidi ya 500. Shamba lina hati, shamba lina uongozi mzuri. Hawana sababu ya kutafuta mwekezaji mwingine. Haya mambo wanaweza kufanya wao wenyewe.
Mkuu wa wilaya Hai Anthony Mtaka anaona ipo haja kwa taasisi za kifedha kuona umuhimu wa kuzitambua hati za kimila kama nyenzo muhimu itakayowawezesha wakulima wengi kuweza kukopesheka kwa urahisi ili waweze kuendeleza kilimo hicho.
Ni vizuri taasisi za kifedha zikaona hoja na haja ya kuzitambua hati za kimila, maanake pia inatekelezeka kwenye maneno. Bado taasisi nyingi za kifedha hazithamini, hazitambui hati za kimila.
Hata hivyo, ukosefu wa pembejeo za kilimo hiki pamoja na mabadiliko ya tabia nchi ni kilio endelevu kwa wakulima wa zao hili mkoani Kilimanjaro.
Hata kama unatumia madawa, mbolea, mabadiliko ya hali ya hewa yana affect, yani yanaathiri uzalishaji.
Kwa zaidi ya karne moja sasa, zao hili kongwe la kahawa limekuwa likilimwa hapa nchini na kufanya wakulima wengi kunufaika na kilimo cha zao hili. Ingawa miaka ya hivi karibuni zao la kahawa limeendelea kupoteza umaarufu wake kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushuka kwa bei ya kahawa kiwandani na kuwalazimu wakulima wengi kuachana na kilimo hiki. Juhudi zaidi zinahitajika ili kunusuru zao hili kongwe ambalo huliingizia taifa fedha za kigeni takriban dola milioni 200 kila mwaka. Zefania Renatus, Star TV.